Safari baada ya kufika katika hii. Bwana asifiwe. Overseer amesema ni kumtambua Kristo, ni kumpenda Yesu, ni kutenda mapenzi wa Mungu, kufanya mazuri. Wale ambao ambaye ni wa kujitolea kutenda kazi ya Mungu bila kuna wakati unaweza ukaheshimika na kuna wakati tu unachagua. Better if we made our plans well with the ones. Ni vizuri, semi ni vibaya, lakini zaidi sana mtu anapenda aheshimike. Mheshimiwa, karibu.
Mimi ni waziri wa Lands, Physical Planning na maendeleo ya mijini. Na mimi nataka niwaambie namna hivi, mkisikia pesa za World Bank, hiyo pesa iko kwa mkono yangu na ile kazi inafanyika, mimi ndio nasimamia hiyo kazi. Nilipewa hiyo kazi na Mheshimiwa Ottichilo. Kwa hivyo mtaona tutafanya maendeleo sehemu zetu za mijini, Mudete, Chavakali, Mbale na Majengo zitageuka. Hii miaka inakuja, miaka kufikia mwaka 22 tutakuwa tumepata zaidi ya bilioni 1 kuendeleza hizi sehemu. Kwa mfano, tutakuwa na kuanzia mwezi kama mwezi wa 10 tutaanza kuweka lami kwa hii barabara ya kutoka Mbale kwenda Enderi, kutokea mpaka Mnoyo, si ndio? Ndio. So iko maendeleo mingi tutafanya kufikia mwaka 22, nyinyi wenyewe mtakuwa mmejionea. Mataa tutakuja kuhakikisha ni KBC peke yake imebaki. Mataa tumeweka, hii sehemu yetu itang'ara.
Naona nimesikia wanasiasa hapo wamezungumza. Nafurahi nikisikia kwamba barabara inajengwa, nini inajengwa, kwa sababu sisi jukumu letu ni kuwakilisha nyinyi. Nyinyi ndio mmetupa hiyo nguvu. Mkiona tunafika mahali tumewadharau, mtuite, mturudishe nyuma. Na mkiona maneno haifanyiki, tunapitisha sheria na tunapitisha budget. Nikisikia barabara inajengwa, nikisikia shule inajengwa, mheshimiwa amesema juu ya shule, leta motion. Wanasema the speaker is blind. Mimi sifai kuona hiyo darasa haijajengwa. MCA ataleta maombi katika bunge, mimi ni kuamua, na nikiamua nitaamua kwa njia ya haki, njia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, bila ya kusema mimi ni ANC, ODM ama mimi ni nani. Kwa hivyo mimi ndio nitaamua ni gani ni nzuri na gani ni mbaya, kwa maana mwisho nitajibu. Wanasema mwisho na mwisho na kwa kweli tutajibu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kuna non-communicable diseases ambazo zimeanza kumaliza watu wetu. Kama vile mnaona mama alikuwa na ugonjwa wa pressure, kuna ugonjwa wa kansa, kuna ugonjwa wa diabetes. Kwa hivyo watu wetu msibadilishe lifestyle. Imitera jakwariza kuzilagili kuria sigira hii vyakula siku hizi inaleta hiyo ugonjwa. Tujaribu tukule chakula ya kitambo. Na ningependa pia kuambia serikali it should announce cancer as a national disaster, sababu mtu anapata hiyo ugonjwa na kwenda kutafuta matibabu inakuwa bei ghali zaidi. Kwa hivyo waki announce ikuwe kama national disaster, hiyo matibabu itarudi chini na watu wetu wataweza kupata matibabu kamili.
Kitabu hicho tumeambiwa when we come on this earth, tunapozaliwa